Hakuna ubishi bwana, mwaka juzi na mwaka jana katika miongoni mwa album ambazo zinafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, hata Spotify, hata digital platform mbalimbali, huwezi kusahau African More ya Nahreel na Navykenzo. Au mwaka jana 2020 mpaka 2021 imefanya vizuri sana katika streams mbalimbali katika mitandao ya kijamii, hata Spotify kwa ujumla. Baada ya hapo ukakaa kimya sana bro, niambie ilisababishwa na nini mpaka ukakaa kimya bro? Code 99 leo tuko ndani ya mjengo na Nahreel na Navykenzo. Ama vipi Nahreel, hebu atuelezee jinsi gani ukaji kimya wake umesababishwa na nini Code 99?
Yes, ukimya huu unasababishwa na mambo mengi. Tumekuwa tukijipanga vizuri, of course na vitu vingine. Mimi na Aika pia tuna biashara tofauti tofauti. Tuna academy ya mpira, Aika na biashara zake ambazo hatukupenda kuzitaja, lakini hivyo ndio vitu ambavyo pia vimetuweka busy. Lakini vile vile tumekuwa tukiandaa new album ambayo sasa hivi imeshakamilika, naweza akasema asilimia 95, yani very few things imebaki. Natokea mwaka huu uanze tumekuwa tukishoot videos, tukifanya mixing na mastering. Nadhani kuanzia mwezi wa 5 releases zitaanza kutoka. Tunajifunza. Unajua sisi tunakuaga tuko concerned sana na wasanii wenzetu wa ndani na nje, vitu wanavyofanya. Na sisi tunajifunza, tunaona the industry the way inavyoenda globally, sio tu hapa lakini Afrika. Sasa hivi Afrobeats imeweza kuwa na nguvu sana, kuwa na mchango mkubwa kuitambulisha Afrika globally. Kwa hiyo we are learning, na ndio maana tukiwa tunatoa album yetu tunakuwa tayari tumejipanga kwa muda mrefu vizuri. Na sisi tunawajua mashabiki wetu wanataka nini, na pia tunajua mashabiki wa sehemu za mbali ambao pengine hawatujui wanataka nini. So tunawaandalia vizuri properly ili waweze kuwa entertained.
Lakini pia Nahreel tulioona unapiga show Israel, unajua Israel si sehemu ndogo, unajua Nahreel, hebu tuambie show yenu ilikuwaje?
Bana, ilikuwa ni special moment, na Israeli ni nchi ambayo kwanza hawazungumzi Kiingereza wala Kiswahili. So the vibe ambayo ilitukutanisha sisi na Israeli ilikuwa ni kupitia mziki. Walikuwa well connected na kamati ya chini na ile album yetu The Aim, tulikuwa tumelenga, tulikuwa tumeweka sound fulani ambazo ziliweza kupenya katika European countries, tulienda mpaka Australia. Kwa hiyo ilikuwa ni special moment sana, na sisi ilikuwa ni wasanii nadhani probably wa kwanza Afrika, sio tu Tanzania, Afrika. Tulifanya show 5 pale. Kwa hiyo hiyo ni history mpaka leo imebaki kwenye memory zetu. Big time. Nakumbuka nilienda na mtu mmoja wa Millard ili aweze kuchukua coverage, yeye atakuwa ni shahidi mkubwa sana. Tulipiga show 5. Nakumbuka kuna show moja tulipiga show 2 kwa usiku mmoja kwenye miji tofauti. Yaani unatoka Morogoro unapiga show usiku huu unarudi Dar unapiga show. Na nakumbuka show ya mwisho tuliweza kuweka watu 300 nje, hawakuweza kuingia kupata tiketi kwa sababu ya eneo dogo la ukumbi mdogo. Yes.